Asema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, al-ibadhiyya, haulai humul ibadhiyya, wale watakaowekewa hijabu wasimuone Allah. Yule khatibu asema al-ibadhiyya, asema huyu mbona kama walalamika watuingilia hatu. Sasa walalamika nini na wewe waamini haonekani? Si ufurahi wewe? Nyinyi mwaingia katika hii aya kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjub, si nyinyi mwasema haonekani? Sasa wakataa vipi? Si ndio mnaotaka nyinyi?
Atahasud, kuhusudiana, watabaghudh, na kubughudhiana, kama huyo kijana asende zungumza maneno kama haya kutumbukiza maibadhi kwenye aya, ambia kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Mahjubun ni maibadhi. Wewe unafasiri Qur'ani kwa hawa yako, wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hao maulama wakiibadhi wakikushtaki siku ya Kiyama utajibu nini wewe? Kazi yao ni hii niliyotaja, na ufatiliza kazi yako hiyo uliyosema, hakuna tofauti hapa. Sijui inafahamika au haikufahamika. Jionee huruma Sheikh, hii dunia unapita tu, unapita njia tu. Leo unaweza kutamka maneno kama haya, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kuifunga mdomo wako ikawa huwezi tena kutamka, na siku itakuja roho ikitoka gharghara, hata kuomba maji huwezi. Jionee huruma, taqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Alhasili, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe moja na kupendana na kusikilizana na tukawa kitu kimoja. Hakuna mtu asitokee Muislamu akamtukana Muislamu wenzake, akamkafirisha Muislamu wenzake. Lazima, kama tulivyosema, lazima itupase sisi tuwe na tasamuh ndani ya nyoyo zetu. Mwenzako akikukosea kitu umfahamishe billati hi ahsan, ili ipatikane umoja, ipatikane upendo. Kwa hivyo inshallah tufike hapa, na bado tunaendelea kwenye mukaddama, yapo ikawa tutahitaja kwa mukhtasari, ili tunataka huku faida kubwa zaidi ya kumjibu huyu bwana. Manake hii darasa hii ya kumfahamisha huyu bwana billati ya ahsan, na sisi tumefunzwa adabu na heshima. Pamoja na hiyo lakini tunamheshimu na kosa lake hili aliyolikosea sisi tunamsameh wakati ikiwa msamaha anaitaka. Tunamsameh. Toba yake ni kurejea kwenye kauli yake hiyo aliyokuwa akizungumza, achukue elimu, achukue ukweli, achukue haki. Imefahamika vizuri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma tub alaina warhamna min israrika sallimna wa ala ghayrika la takilna, Allahumma qul lana wa la takun alaina, Allahumma altuf bina fi ma jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir, ya muhawwil al-ahwal hawwil halana ila ahsani hal birahmatika wa izzatika ya aziz ya mutaal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.